Seduce Me kutoka kwa Mr. Kipusa, Mr. Pasua Kichwa, Ali Salehe Kiba, unaweza kumuita pia King Kiba, unaendelea kuleta shida mtaani. Ni shida tangu siku ya kwanza ameuachia, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda inazidi kuwa shida zaidi. Ila hii shida ya sasa hivi inafanana na ile mchimba kisima kadumbukia mwenyewe, kwa sababu shida imemgeukia aliyeileta shida jamani. Kwa mujibu wa chanzo kinachoaminika kabisa ambacho kiko karibu na King Kiba kinasema kwamba tangu Kiba aachie wimbo wa Seduce Me amekuwa anapata support kubwa sana kutoka kwa wasanii wenzake, kutoka kwa mashabiki na watu mbalimbali, wanasiasa, waimbaji wa Injili. Tuliona pia Christina Shusho naye alishow love kwenye Seduce Me. Na miongoni mwa watu ambao pia walishow love kwenye Seduce Me ni pamoja na Jokate pamoja na Elizabeth Michael, namzungumzia Lulu. Na hawa wawili ndio ambao wameizaa shida sasa kwenye hii Seduce Me. Baby mama wa Kiba ambaye anafahamika kwa jina la Amina ni raia wa Kenya huyu. Amemind sana kuona kwamba Lulu na Jokate wamempa support Kiba kwenye Seduce Me. Na hii ni kutokana na alishapelekewaga siku za nyuma umbea nini udaku udaku hapa na pale kwamba Kiba bado anaendelea kudate na Jokate, lakini pia at the same time anakula kula Lulu kwa mbali hivi. Kwa hiyo baby mama wa Kiba alivyoona kwamba tena imetoka na Seduce Me, Jokate ka show love, Lulu naye ka show love, akaona ndo kabisa, yani akaamini kabisa alichoambiwa. Ikawa imeleta mtafaruku nini, ugomvi wa hapa na pale kati yake na King Kiba. Ninachokiona hapa ni baby mama wa Kiba kama amepatwa na wivu hivi, kwa sababu ukizingatia kwamba Kiba na Jokate walishawahi kusemekana kwamba wana date muda mrefu sana, lakini pia stori za Kiba na Lulu sio ngeni, ziliwahi kuongeleka pia kwamba Kiba ana date na Lulu na vitu vingine kama hivyo. So yeye alirudi nyuma kwenye background akafikiria kwamba hawa watu walishawahi kuhusishwa na mahusiano ya kimapenzi, alafu leo hii tena Jokate na Lulu wanampa support Kiba. Kuna nini? Kama mwanamke na mnazijua roho zetu jamani. Kwa akawa ameingiwa kidogo na kawivu wivu hivi, na uwivu kapelekea kuleta mtafaruku. Lakini tunaamini kwamba Kiba atakaa na baby mama wake, wataongea na watayamaliza pia. Juhudi za kumsaka Jokate pamoja na Lulu ili waweze kufungukia kuhusiana na issue hii hapa hazikuweza kuzaa matunda, kwa sababu kila nikiwapigia kwenye simu zao za mkononi hazipatikani. Lakini kwa upande wa King Kiba alisema kwamba jamani, tuongeleeni muziki, hayo mengine ni mambo binafsi, niachieni mimi. Niulize tu kuhusu Seduce Me ambao sasa una viewers zaidi ya milioni 4, na niulize pia kuhusiana na Rockstar. Hayo ndio maneno ya King Kiba. Sasa sijui mashabiki mtakubali kweli kuwa mnamuuliza Alikiba tu kuhusiana na Seduce Me pamoja na Rockstar, alafu mwachane na hizi mambo mambo mengine, au ni vipi? Drop your comment hapo chini, alafu King Kiba ataziona na atagundua kwamba mashabiki wake hamtaki tu kujua kuhusiana na Seduce Me pamoja na Rockstar. Kuna vitu vingine pia ambavyo mnahitaji kuvijua kwake. Unanicheki Instagram kwa jina la Isri_wa Global TV, lakini pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yako ya kijanja kabisa Global TV Online. Facebook na Instagram unatupata kwa jina la Global Publishers, Twitter kwa jina la Globalhabari, na katika matembezi yako yote usisahau kutembelea kituo kimoja tu kwenye website yetu ambayo ni www.globalpublishers.co.tz. Nakutakia siku njema mshikaji wangu.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube.
Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.